Wengi wanauliza mbona hiyo chakula msiitoe ikiwa kama pesa? Mbona hamjawaza hilo cash transfer kuliko kupeleka chakula?
Kuna wale ambao wanapenda kueneza uongo na wanajua wengi wao ni wanabiashara ingawa wameingia siasa. Mambo vile tulisema tunapata pesa yenyewe ya national government kwa kishindo sana, na ni hali ya uchumi na ni kweli. Kuna wakati hata wafanyikazi hawapati mshahara mwezi mmoja, inachelewa kwa sababu ya pesa ambayo haitoki huko juu katika treasury, national treasury. So sasa tukipiga katika ile mpangilio wetu sisi tunajua tunapata pesa ikikuwa approved na assembly, sisi tunapatia na kandarasi, si ati kuwa tumewalipa. Unaona,
Mnawapa wanakandarasi pesa kwa mkopo.
wanakandarasi kwa mkopo wanaenda kufanya kazi, baadaye kiwango tunatarajia pesa tunaweza kushughulikia watu wetu, si ati pesa imejaa katika akaunti ya kaunti. Wakati tunafanya hivi kwa mkadirio ambayo inakuja baada ya kupeleka katika bunge, then tunakadiria kwa pesa hii itakuja. Kwa hivyo katika ile matarajio sasa, ili tuhakikishe watu wasiumie, tunaichukua jukumu. Na kuna wanakandarasi wengi sana wanateta.
Ya wanakandarasi pia wanalia hamwalipi zile pending bills. Kwa hivyo wakimaliza kufanya kazi hii, kwa mfano wanayoifanya ya chakula, hawajalipwa, wao watalipwa lini?
Kitu kimoja kwanza, kila serikali inakuwa na sera zake na policies zake na msimu wake. Hii serikali sio ile serikali ya mwaka muhula wa ile ingine. Hii ni serikali ya tatu sasa ya county government. Na kila katika serikali huwa inajengwa kwa msingi ya kisiasa, na hiyo siasa ni kampeni imepigwa. Kwa hivyo ile lengo yako ya wakati wa tamu ya kwanza na lengo yako ya tamu ya pili itakuwa ni tofauti. Governor Mohamud, naongea kwa kulingana na vile tumeongea na ile sera ambazo tunajua tunatimiza. Hali si ile ya tamu ya kwanza,
Hivyo madeni mtalipa.
tutalipa. Hatuna burden, hana ile political burden, ile uzito ya siasa ya kuangalia muhula wa pili hana vile. Kwa hivyo akili yake imetulia na anajua ni nini anataka, na tuna hakika hatutakuwa tunapigiwa kelele. Ni vile tu sasa juu labda kwa ajili ya hali ya uchumi, hata national governments ni hivyo. Kuna watu wengi ambao wako na pending bills. Nina hakika, ninawahakikishia kuwa mtalipwa. Tutalipa pending bills.
Hivyo by lini pengine, juu watu wakiambiwa watalipwa huenda ikawa ni 2026 na saa hii tuko 2023.
Vile iko wasipolipwa hawa, then pesa ya flow katika jamii haziko, na itakuwa ni kazi bure kunafanya, kwa sababu usipowalipa hawa na then hali ya maendeleo hata huko chini itakuwa ni kubaya, hakuna kazi utakuwa nafanya. Kwa hivyo tunafahamu hii kwa muhula hii, tunafahamu sana that lazima kuwe na circulation ya pesa katika uchumi na katika area hii, kwa sababu ya hali ya drought ile ukame ilikuweko, itakuwa ni priority yetu kuhakikisha at least that is the only way wata recover. Kwa hivyo I'm certain the pending bills will be paid. I'm 100% sure about that.